Dozen Selection.
Kubwa zaidi ndo mtu ambaye tutamwachia baadhi ya vitu ambavyo hatujavimaliza kwa sababu ya muda, yeye atafanya organization nzuri ya kuvimaliza.
Haileti kabisa. Na shoot tutachukua sauti kwa ndani.
By the way, jambo limekuwa zuri, tumeona cooperation nzuri ya mastaa na watu wengine ambao wana mchango mkubwa kwenye jamii.
Inaleta. Inaleta hapo fresh.
Kwa hiyo tutaendelea na ratiba zingine kwa sababu mambo ya Olema ndo kwanza yameanza, yaani moto ndo kwanza umeanza, tumeanza kuigusa jamii, lakini kingine tunaenda kuishangaza dunia kwa sababu ya filamu nzuri ambayo ipo. Kwa hiyo
Unazungumziaje misaada hii ambayo wameitoa wasanii siku ya leo baada ya kazi kubwa ambayo wameifanya?
Nashukuru wamenilipa vizuri kwa sababu mimi nimewatendea, yani mimi nimewafanyia wema mdogo sana, lakini wenyewe wamenilipa wema mkubwa sana. Kwa hiyo mimi napenda mastaa wengi wana roho kama Madam Irene na mastaa wengine waliokuja hapa. Maana kwa sababu mimi nilikuwa najitolea kama tu kuonyesha location wa shoot, lakini mwisho wa siku wamethamini familia yangu NGARENARO, kwa sababu mimi nimezaliwa nyumba nilozaliwa hii hapo, ndio nimezaliwa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana bibi zangu wote wameshukuru, wamenishukuru mimi pia, wanawakaribisha siku nyingine mkitaka kuja nyewe njoeni pia. Pia vitu huku tunahitaji misaada mingi, kama hapo tunatengeneza msikiti hapo. Kwa kama mtu ataguswa aje pale msikitini hapo barabarani hapo, kama atatoa simenti, atatoa nondo, atatoa tofali kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu pale.
Asante sana. Irene, sikia kidogo.
Yeah.
Unaambia nini Watanzania ambao wanaisubiri movie ya Olema lakini wamefurahishwa na hiki ambacho amekitoa hapa, misaada ambayo umewapa watu ambao walikusaidia eneo kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya movie yako?
Kwanza niseme nawashukuru watu wote kwa upendo ambao wanatuonyesha kuanzia tunaanza sanaa mpaka kufikia hapa, na kwa ajili ya movie yetu kiukweli huku NGARENARO walitupokea vizuri kama alivyosema kaka, hatukupata tatizo lolote. Wamekuwa ni watu ambao wanatuonyesha upendo. Kwa hiyo na sisi tumerudi kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa kile kidogo ambacho Mungu ameweza kutubariki. Haya ni maisha, tunategemeana kama nilivyosema. Kwa hiyo yeah, that's it.
Asante.
Thank you.
Kwa mfano
Armando, wapi?
Chini kule ndo unaonekana.
Asante.
Enda kule ndo Bibi kaa tu, bibi kaa.
Wote hapo hapo wote.
Simama.
Eh.
Bibi,
Hamna shida hapa kusimama, hamna tatizo, tunaweza tukapeleka tu hapa chini. Huu ni msaada umetolewa na wasanii waliofanya Olema wakiongozwa na dada IRENE UWOYA,
ndio tumeuleta kwenu.
Njoo.
Amina.
Haya, kaa hivi hapa ninakupiga picha sawa?
Amina.
Kaa hivi hapa nikimaliza tunakupiga picha.
Amen. Sawa. Bibi naye pia anatakiwa kukabidhi. Kuna filamu inaitwa Olema, wasanii walioigiza humo ndani, kukabidhi. Mwenyezi Mungu abaki na wewe, akulinde. Tunapenda kuona mkiwa na furaha siku zote. Amen. Nashukuru sana.
Haya, sisi tuwaache, asanteni. Haya, haya. Haya, asante.
Asante.
Haya.
Amin. Asante sana.
Amen, tujalie sote. Haya.
Sawa. Amen.
Isa, usiibe mafuta, lete huko. Jamani, guys, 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 tusikilizane. Ngoja niongee Kiingereza. Kiingereza tu nipo hapa. Sasa tunawashukuru kwa zoezi fupi kwa sababu wageni wetu wana ratiba ndefu kidogo, sio? Kwa hiyo hatuwezi kufanya kwa asilimia yote. Tumeacha hiki kilichobaki kitagawiwa baadhi ya familia ambazo tumezikusudia. Kwa sasa hivi tutaenda sehemu kidogo kwa ajili ya kupumzika na kupata mawili matatu, sio? Ya, kwa hiyo nani Mando, hawa wanafikaje road hapa? Hebu afikishe, mimi nakusubiria. Usiondoke. Mimi mwenyewe nipo hapa. Au mkabidhi mtu. Afikishe, wafikisha sio?
Alemando zangabidhi wengine hapa.
Armando njoo. Pale kwenye magari haya.